Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu atubariki. Naomba tu nikomee hapo, mengine Bwana atatujalia neema ya kuyasikia wakati mwingine. Tunaendelea na somo letu zuri ambalo ni la utukufu wako uende pamoja nasi, na tuko kwenye kile kipengele cha tunakimalizia na kimekaa sana hiki ni wiki ya tatu. Leo neema Mungu itoshe tukimalize, kama atatujalia hiyo neema. Ni kipengele ambacho hata ninapozungumzaga mimi binafsi, ninaposema kazi za Roho Mtakatifu, ni kiongozi wetu, ni mwalimu wetu, yani anatufundisha, anatuongoza, anatushauri, anatusaidia, anatufariji. Ile anatufariji inakuwa kama vile imekaa kwenye kona fulani isiyokuwa na kazi maalum. Mimi sijui kama wewe unaielewa vipi, ulikuwa unaielewa vipi? Mimi nilikuwa naiona kama vile ni kazi ambayo haina kazi maalum. Yaani kama vile ngoje tukipata misiba ndio ifanye kazi. Lakini sasa nimekuja kugundua kwamba kupitia somo hili faraja hiyo imebeba mapana makubwa kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu anavyoifunua faraja, na neema yake itutoshe kuweza kuielewa, basi hata tuweze kwenda nayo. Wiki iliyopita tuliangalia aina za faraja, maana tuko kwenye kipengele cha aina za faraja. Tukaona aina ya faraja namba 1 ni faraja ya matakwa ya mtu. Tukasema hii ni ile faraja anayojitakia mtu kwa matakwa yake mwenyewe, naye hujichagulia aina ya faraja aitakayo yeye. Tukasema kwamba hapo wengine wakaingia, tukasema ndipo palipozaliwa aina fulani fulani za maombi ambazo watu wakawa ndio wanatembea nazo wanaziandika. Yaani Roho Mtakatifu hayupo kama faraja, watu wamebeba aina ya faraja yao kwenye maandishi. Nikasema kwamba kuna aina za maombi watu walianza kuandikiwa, sijui maombi ya hatari, sijui maombi ya nini, mpaka sasa hivi watu wanazo. Wengine wanazunguka nazo, nakuta mtu amekaa yuko kwenye kitabu. Mimi sijakwambia usiombe hivyo, ni shauri yako. Mimi niko hapa kukufundisha kama nilivyosema. Yuko tu mali keshapewa na mistari, yuko tu pale, sio Mungu sijui nini na nini nini hapa. Mungu sijui nini na nini, anafuata. Yuko kwenye kanuni alizopewa na mtu azifuate, lakini Roho Mtakatifu hayupo. Sasa hizo ni aina za faraja ambazo ni za matakwa ya mtu. Matakwa ya mtu. Kwa hiyo yeye anafanya vile kwa sababu ya kitu fulani. Lakini Roho Mtakatifu anatembea kwenye aina fulani ya maisha ya mambo yanayotuzunguka na yanayotukabili, alafu yeye mwenyewe ndio anayejua aina ya faraja ninayohitaji hapa. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Wako watu wanafanya hivi. Lakini je, alikwambia nani kwamba hiyo unayokwenda nayo wewe ulioandikiwa ndio aina ya faraja inayohitajika hapo? Nani alikwambia? Ndio hapo tunapojikuta kwamba Roho Mtakatifu anakuwa hayupo kwenye faraja hiyo. Na tangu niliona watu wanaomba, wewe si ni mmoja ulikuwa unaomba hizo. Wewe si ulikaa na kitabu mpaka siku moja nikakukataza, bado unaendelea. Alikuwa na kaunta book yake kaandikiwa mistari, sio akaandikiwa na maombi, nikamwambia achana na hivi vitu, hakuna mahali vitakupeleka. Sasa elielewe somo ya faraja. Hakuna faraja uliyopata hapo. Ulipata faraja gani? Mpaka leo unahangaika. Hakuna faraja ambayo ungeweza kuipata nje ya yeye mwenyewe, kwa sababu yeye ndo anayejua aina ya faraja ambayo inayohitajika kwenye nini. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Mimi ambaye nilifanya hivyo ndio nikapata faraja. Hiyo ni aina yangu, na mara nyingi natoaga ni aina ya ile faraja nilikuwa natakiwa kuipata kulingana na kile kilichokuwa kinanisibu, kulingana na kile kilichotokana nacho. Nishafundisha sana nikasema kuna matumbo ya kuumwa ya aina kadhaa, kuna vichwa vya kuuma vya aina kadhaa, kuna tumbo la ulcers. Ulcers yenyewe ina aina mbili sijui ngapi za ulcers. Kuna ulcers zinazotokana na njaa, kuna ulcers zinazotokana na uchungu. Kufikiri sana na kuwa na uchungu unajiletea vidonda vya tumbo, vina jina lake vya kitaalamu, lakini zote zina hilo neno la ulcers, lakini wana kitu fulani nini nini ulcers, wana majina yao ya kidaktari. Kwa hiyo sasa ndio maana unakuta ukitumia dawa za ulcers ya uchungu hazitaponya ulcers ya njaa.
Kwa sababu aina ya matibabu ya ulcers ya njaa ni tofauti na kuepukana na vitu kama hivyo. Na hiyo amani tulisema wiki iliyopita kwamba amani itokayo kwa Kristo inabebwa na faraja ya Roho Mtakatifu. Hakuna amani ya Kristo pasipo faraja ya Roho Mtakatifu. Hata ukafunga na kuomba hauipati hiyo amani. Mimi ni shahidi, sikuiona hiyo amani, lakini nilipoikaribisha faraja ya Roho Mtakatifu nikaiona amani ya Kristo ikikaa ndani yangu, na si kukaa tu, ikidumu. Yaani imekuwa ni sehemu ya maisha yangu na kazi. Ndivyo ambavyo maombi hayo ya faraja ya matakwa yangu hayawezi kufanya kazi kwa sababu ni ya kwangu mimi. Sasa tuliona hiyo tukapita huko. Leo tunaingia kwenye aina ya pili ya faraja. Faraja hii ni faraja isiyoonekana kwa macho. Hii ni aina ya faraja isiyoonekana kwa macho. Aina hii ya faraja imebeba mambo ambayo kwa macho ya damu na nyama faraja hiyo huwa haionekani. Kwa maana yake ni kwamba hii ni faraja inayompa mtu kuvumilia hadi mwisho wa jambo ama mwisho wa kitu. Inampa mtu kuvumilia hadi mwisho wa jambo ama mwisho wa kitu ama mwisho wa safari ama mwisho wa hatima. Inampa mtu kuvumilia hadi mwisho kwa ajili ya kupokea faraja kuu, kwa ajili ya kupokea faraja kuu. Kwa hiyo mtu ili aweze kuipokea faraja kuu anatakiwa awe na uvumilivu. Kwa hiyo faraja ya aina hii haionekani kwa macho, ila kitakachoonekana ni uvumilivu wa mtu juu ya jambo ama juu ya kitu. Uvumilivu juu ya jambo ama juu ya kitu. Kanisa tunatakiwa kuvumilia. Tumepewa aina hii ya faraja, ndio maana ni sehemu ya huduma ya anayotoa Roho Mtakatifu, kwa sababu kanisa kuna vitu tunatakiwa kuvumilia. Kuna vitu tunatakiwa kuvumilia. Watu kwa kushindwa kuvumilia wamekuwa wanatafuta shortcut, njia za mkato, ili kufanikisha maisha yao, kwa sababu ya kukosa aina hii ya faraja. Hii ni aina ya faraja isiyoonekana kwa macho na inaweza ikamfanya mtu akaonekana ni mjinga, hana akili, kama ninavyoonekana mimi. Wengi wanapofikiri kwamba huyu angefanya hivi ingekuwa hivi, mwangalie hata watu wenyewe hawaendi kanisani. Lakini kutoka kwenye kweli kwa sababu ya kuwapata watu ni kuuza haki ya uzaliwa wa kwanza, kama alivyofanya Esau. Akaona dengu akasema, sasa mimi huu urithi wangu unanisaidia nini? Mimi mambo hata sielewi nitakuja kurithi nini lini, na mimi hapa nafa na njaa. Si mimi watu waje tu mimi niweze kufanya hivi na hivi. Lakini Helena nikasema sitauza haki ya uzaliwa wa kwanza, sitauza haki ya utumishi, sitauza haki ya kusudi la Mungu, kwa sababu Musa alijaribu kuuza haki ya utumishi wake kwa kutaka kuwafanya Israeli waelewe kwamba nyinyi, kwa nini tuwapatie maji na nyinyi ni watu wa, lakini haikumsaidia. Alichotakiwa kufanya ni kwenda na wale watu kwa jinsi yake Mungu.
na sio kwa jinsi inavyoonekana kwa macho ya kibinadamu. Hata kama ni mmoja tu angebaki, ilikuwa ni kazi ya Mungu. Ilikuwa Mungu ikifika wakati wake anawatandika, ikifika wakati wake wanaondolewa. Watu 20,000 kufa kwa wakati mmoja, it's not a joke. Sio mzaha, sio mchezo. 20,000, mnaelewa maana 20,000 nyinyi? Sio 20,000 shilingi, 20,000 watu, nafsi, roho. Kwa dakika hii wanafutika na bado Mungu hajali. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Anawafuta watu 20,000 waliokwenda kinyume naye, waliokaa wakakataa kusikiliza. Alafu anamuinua mtu mmoja cheo kwa sababu alikubali kukaa kwenye kanuni yake, alikubali kuvumilia. Watu ambaye waliona ya kwamba Mungu anachelewa, kwa nini sisi tunafungiwa tusifanye hivi? Kwa nini wale wanafanya hivi? Kwa nini na sisi tusifanye? Mbona wale wanafanya na hakuna kitu kinatokea? Wale si ni watu pia? Ni watu ndio. Ni watu. Lakini siku walipojaribu ndio walijua kwamba wale sio watu, ni wanyama. Na wao ndio walikuwa watu. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Walikuja kutambua kwamba wale walikuwa ni wanyama kwa sababu walikuwa wanaishi kama wanyama. Sio mimi nasema, si Biblia imesema kwenye Mwanzo sura ya 6. Mungu alivyojuta kwa nini aliumba mtu? Akasema kwa sababu ni mnyama. Na kwa sababu hiyo ndipo walipogundua ya kwamba kumbe sisi ndio watu, kwa sababu jicho la Mungu liko hapo. Huo ndio thamani ambayo walikuwa nao taifa la Israeli. Na sisi tuliookoka, hii ni faraja ambaye tumepewa, anaiachilia Roho Mtakatifu kwa kanisa. Ni sehemu ya huduma yake ya kwamba kanisa liweze kuishi kwenye kuvumilia yale ambayo yanaonekana kibinadamu kwamba sio, lakini yeye anatupatia kuishi hapo na kuonyesha kwamba ndio, na tunaishi hapo ila hatudhuriki, tunaishi. Yako mambo mengi watu wanasema sijui hiki kisipofanyika, sijui itakuwa hivi kisipofanyika, lakini watu tunaishi hapo, mbona hatuoni hicho kikifanyika? Wanachosema hakifanyiki sijui nini nini nini. Mungu atatusaidia tunavyoendelea kujifunza tutafahamu. Lakini faraja hii kila mtu aliyeokoka anapaswa awe nayo, na kwa sababu haipo, ndio maana leo tunaliona kanisa katika sura yake. Tunaona kanisa, nikisema kanisa ni mtu, mtu kama kanisa amepoteza uvumilivu. Hakuna mtu anaweza kungojea tena. Hakuna mtu anayeweza kusema hebu ngoja tu mimi nikae. Mimi hata kama kina Shadrach, Meshach na Abednego ndio alisema hivi, sisi hatutaabudu hiyo kitu sanamu mmeweka, hata mkafanya nini hatutaabudu. Sawa, mtatupwa kwenye nini tanuru. Wakasema ni sawa, hata kama huyo Mungu ambaye sisi tunamwabudu hata tuokoa na huo moto, lakini hatutaabudu hicho. Hiyo ndiyo faraja tunayozungumza. Mtu anayeweza kusimama asiyejua hatima ya kile kilichoko mbele yake ni nini, lakini akakisimamia kwa sababu ni cha Mungu. Sio leo siku ya kwanza ya pili mtu amefanya hivi amefanya hivi, mtu anaanza kuona huyo anapeperuka anaenda. Ninajifunza mengi katika kuwatazama watu. Mungu ananifundisha vitu vingi katika kuwaona watu, hasa wale ambao amenipa kutembea nao. Kila siku inayoitwa leo nina somo la kujifunza ambalo linatusaidia tena na kutuimarisha na kutusogeza na kuelewa zaidi. Kina Shadrach wakasema hatuendi, hatuabudu Bwana, tutupeni. Yaani faraja hii ndio nimesema kwamba inampa mtu uvumilivu, ndio inayobeba saburi. Inampa mtu uvumilivu wa kufikia Faraja kuu. Sasa wale wakina Shadrach, Meshach na Abednego walikuwa wamebebwa na faraja hii, wakijua kabisa kwamba kuna wanachokitarajia kukifikia na sio hicho wanachokiishi hapa duniani, ambacho kanisa leo limeshindwa kutambua kwamba kuna tunachokitarajia ambacho sio hichi tunachokiishi hapa leo. Hata ndipo tuweze kuishi na faraja hii. Kanisa limeshindwa. Siku mbili mimi wakati mwingine wanajiulizaga, hivi hawa watu waliokuwa wanakuja kanisani hapa walikuwa wanakuja kutafuta nini? Mbona ukimwambia mtu tu asimame madhabahuni anakimbia? Shida iko wapi? Walikuwa wana shida gani hawa? Lakini Bwana ananifundisha vitu vingi. Nikimhoji hivyo ananijibu vizuri, nasema ah. Kwa hiyo nimejifunza kujua mioyo. Mtu unayemwona alisimama ni Nehemia tu. Waliposimamishwa simamishwa kusimama madhabahuni, lakini alikaa. Na hakuna siku alikosa kanisani. Mimi sio kwamba namsifia, sinasema kweli, si alikuwa hapa? Wale waliokuwepo si walimuona? Alikaa na hakuna mtu alimsemesha. Hata siku moja mimi sikumuita kusema naye. Tangu niliposema naye siku moja tu ya kwamba kaa chini, walikuwa watatu, kaeni chini. Nilitolewa nyumbani nikavurumishwa. Nikaambiwa nenda, wakati walikuwa wamefanya makosa yao fulani, na ukawaambie hiki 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 hiki, na nikafanya. Wale wengine walikimbia. Na bado wengine wanayumba, wamerudi lakini bado wanayumba bado. Wamerudi na bado tena wameenda. Tena hata bila kuaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nao walinifuata sana. Wakaomba na msamaha. Bwana akanambia hakuna msamaha hapo. Mioyo yao hawako kwenye hii faraja. Hii faraja inakupa wewe kukaa mahali bila kujua unachotarajia ni nini. Lakini nimekuja kugundua kumbe watu walikuwa wanakujaga hapa hela wavushe wakatumike. Ah, Yesu. Bwana alinifunulia vitu vingi. Sasa kama wewe hutaki kukaa kufundishwa, unataka usimame umfundishe nani? Uwezo na kibali cha kukaa kufundisha lazima kwanza uwe mwanafunzi. Sasa wewe hutaki kuwa mwanafunzi, unataka kuwa mkufunzi, unakufunzwaje? Unawezaje kufundisha wakati wewe hutaki kufundishwa? Kufundishwa kwako unaona ni shida, hutaki kukaa. Ila kufundisha unataka uje ukae usimame madhabahuni ufundishe. Faraja isiyoonekana watu wameikosa, wanayumba. Kanisa imekosa hiyo, tunayumba. Kwenye maisha yetu binafsi tunayumba. Tunayumba. Huyu Nehemia hata siku anamwambia kwamba unarudi darasani. Kwanza alikuwa hata haelewi. Hivyo Nehemia ulikuwa unaelewa kwamba ndio unaingia darasani? Alikuwa hana taarifa hiyo kwa sababu sikumuita, sikusema naye, na kila kitu kilifungwa juu yake. Sikusema naye chochote. Lakini siku ya siku akaipokea faraja kuu baada ya kuwa na faraja hii isiyoonekana. Alikaa hapa kanisani kama vile hayupo. Alikuwa anakaa pale nyuma kama vile hayupo, lakini yupo. Nini kilikuwa kinafanyika? Roho Mtakatifu alikuwepo, faraja yake, ndio maana alikaa. Nini kinafanyika kwa wengine wasioweza kukaa? Roho Mtakatifu hayupo, ndio faraja haifanyi kazi. Ndio kile ninachosema, mtu asikutishe na lugha anayonena, na mtu asikutishe na ndoto anazoota, na mtu asikutishe na maono anayoona mtu, na mtu asikutishe na maneno. Tumefundishwa hapa, unaweza kuwa na nguvu za kiroho na ukakemea pepo, lakini ukashindwa kukaa kwenye kile kiwango unachotakiwa. Mtu asikutishe.
Kuna kitu kikitokea ndio utaelewa. Shadrach, Meshach na Abednego, kuna kitu kilitokea na kikaeleweka. Na kilipoeleweka ndio watu walielewa kwamba kumbe hao wana Mungu wa kweli. Huyu Mungu wa kweli atajulikanaje? Faraja ya mwisho iliyo kuu ndio inayomfunua yeye. Lakini lazima faraja hii ambayo ya uvumilivu iwepo ndani yangu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini? Kuna lugha natamani kuzizungumza lakini nashindwa kwa sababu sijui nitazielezaje zieleweke. Kama hizi tu ninazoeleza bado wakati mwingine zinashindikana kueleweka. Lakini faraja hii ni muhimu sana kwa kanisa. Hii ni faraja ambayo inayohusu maisha yangu ya kiroho. Ni faraja inayohusu wokovu wangu. Siinuliwi wokovu kwa sababu naomba sana. Tetemeko likitokea nini hutokea? Tetemeko likitokea nini hutokea? Nini hutokea? Nini hutokea? Hii ni faraja muhimu sana, kwa sababu ni faraja inayompa mtu kuvumilia hadi mwisho wa jambo. Ni faraja inayompa mtu kuvumilia hadi mwisho wa jambo. Ukifungua Luka 16 mstari wa 17, Biblia inasema hivi. Luka 16 mstari wa 17, Biblia inasema hivi. Nitaanzia 16. Anasema Torati na manabii vilikuwepo mpaka Yohana. Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa. Naona Yesu anagawa vipindi hapa. Kipindi chake anasema ndio habari za ufalme wa Mungu unatangazwa, na kila mtu hujiingiza kwa nguvu. Lakini mstari wa 17, ni vyepesi zaidi mbingu na nchi vitoweke kuliko itanguke nukta moja ya Torati. Torati ndiyo iliyotubebea sheria na kanuni za kuishi kwetu kwenye wokovu tulionao leo. Na amesema hapa kwamba nukta moja, yani tap, hakuna doti moja itaondoka hapo ama itakayoweza kuyeyusha ama kuepusha ama kuondosha Torati, kwa sababu hiyo iko na iko kazini. Lakini kipindi changu, yani cha Yesu, ufalme wa Mungu, ufalme wa Baba yangu ndio unaotakiwa kutangazwa. Ukishatangazwa, kanuni za kuishi matangazo hayo ni zile za Torati. Kwa hiyo Torati haiondoki. Sasa kinachotushinda kuishi si ule ufalme wa Mungu uliotangazwa kwetu. Kinachotushinda sisi kanisa ni ile Torati ambayo aliyosema haitatanguka, haitaondoshwa hata nukta ama yodi moja, hata ikawa vipi haitaondoshwa. Sasa kinachoshinda kanisa ni hicho. Anasema hata mbingu na nchi zitoweke, haitaweza kutenguka, kwa sababu zikiondolewa hizo hakuna ufalme wa Mungu kwa watu. Kuna mtu anaelewa mimi nasema nini hapa? Vikiondolewa hivyo hakuna ufalme wa Mungu kwa watu. Ufalme wa Mungu umetangazwa ndio, lakini kuna kanuni za kuishi kwenye ufalme huo uliotangazwa kwangu. Na hizo kanuni zisipoweza kuishi, mtu kuziishi, Hakuna ufalme. Na kanuni zinashindikana kuishi sisi ambao ndio kanisa. Kwa maana hiyo torati sisi kwetu ishatenguka. Na kwa sababu ishatenguka, ufalme haupo. Ufalme wa Mungu haupo. Haukai ndani yetu. Na kama ufalme haukai ndani yetu, ndio maana hakuna kuvumilia. Ndio maana faraja hii hatunayo. Ndio maana leo mtu akikosa Blue Band ya asubuhi, ana kwanza kuja kanisani anaona kama vile unampotezea muda. Na wengi wanafikiri kama vile wanakwenda kwa ajili ya mchungaji, kama anakuja hapa kwa ajili ya. Hakuna mtu anaenda kanisani kwa ajili ya mchungaji. Hakuna mtu anakuja hapa kwa ajili yangu. Kwangu mimi, hapana. Hapana. Kila mtu anaenda kanisani kwa sababu yake yeye. Lakini sasa tunaona kwamba kwa sababu hii kitu haipo, maana halisi ya kwa nini tunakusanyika imepotea. Imepotea kwa sababu ufalme haukai ndani yetu. Imepotea kwa sababu ufalme haukai ndani yetu. Na ufalme haukai ndani yetu kwa sababu kanuni tumeziacha. Torati imetenguka kwetu. Sasa kama torati imetenguka kwetu, ufalme haukai ndani yetu. Watu tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Hakuna ajuae. Hakuna ajuae. Hakuna ajuae, kwa sababu yale ambayo yangetufanya sisi tuweze kuishi tumeacha. Na humo sasa kwenye kushika zile, unajua hii faraja inakaa kwa sababu kuna kitu inatakiwa ifanye. Kuna kitu kinatakiwa kiwe ndani yangu, ama nikiishi zile, nitoe mfano, zile kanuni ninazotakiwa kuziishi mimi, kwa maana zile amri za Mungu, ninapoingia ndani ya hizo na kuanza kuziishi, ndipo hii faraja huachiliwa ili kuniwezesha mimi kuinteract, kuishi ndani ya hiyo, kuwa na mapito yangu ndani ya hayo, wakati ulimwengu unatangaza mabaya, wakati ulimwengu umebeba sura mbaya, wakati ulimwengu una mambo yake, wakati mambo yanayoonekana katika ulimwengu ni tofauti na yale ambayo natakiwa mimi kuyafanya ambayo yanasemwa kwenye kitabu. Lakini issue ni moja, je, nimeingia hapo basi ndio nikaona? Sasa watu wengi wanachungulia ndio waone kwamba hivi nikiingia hapo ndo panakuwaje. Sasa kutokuingia kunazuia hiyo faraja, kwa sababu ni faraja ambayo inatenda kazi mahali maalum kwa kusudi maalum. Ilianza kutenda kazi kwa Shadrach, Meshach na Abednego walipoingizwa kwenye tanuru. Walipokuwa nje yalikuwa ni matamshi, na waliposema hata kama huyu Mungu tunayemwabudu hata tuokoa na huo moto mnaotuambia, sisi tuko tayari kuchoma. Kwa hiyo walipotupwa ndani ya ile tanuru,